Kwenye soka kuna wachezaji wanaoathiri eneo kubwa la uwanja, they have high zone of influence. Tazama hizi nafasi alizokuwa anachukua Max Nzengeli dhidi ya Namungo Football Club. Mara nyingi Namungo walikuwa wanaanza kukabia katikati ya uwanja. Max Nzengeli aliyekuwa ameanza kama wingo wa kulia anashuka kwenye kiungo cha chini kuungana na Duke Abuya kutengeneza double pivot. Position ya Nzengeli inaathiri nafasi za wachezaji zaidi ya wawili wa Yanga. Moja, Damaro kuendelea kubaki katikati ya Bacca na Job. Mbili, fullbacks Zimbwe na Mwaikenda kuendelea kubaki pembeni mwa uwanja. Tatu, kama Zimbwe na Mwaikenda wanadili na mapana ya uwanja, inawapa uhuru Okello na Buba Jammeh kupokea mpira katikati ya center backs na fullback wa Namungo. A single position ya Max Nzengeli imetengeneza watu watano kwenye mstari wa kwanza na wa pili wa build up na watu watano kwenye nusu tatu ya mwisho. Naweza kusema nafasi aliyochukua Max Nzengeli imeathiri eneo kubwa la uwanja. Mchezaji kuathiri eneo kubwa la uwanja inaweza kuwa ni moja, uwezo wa kiufundi, kupiga pasi sahihi na za haraka. Mfano Epic Trent Alexander-Arnold 2019 2020 akiwa beki wa kulia alikuwa na uwezo wa kutandika pasi moja tokea chini na ikawa assist, au mafundi kama Tony na KDB. Lakini pia udhibiti mzuri wa mpira, mfano a prime Lionel Messi akiwa na mpira ilikuwa ndoto kwa mchezaji mmoja kukabiliana naye. Mnavyomkabili wachezaji wengi, nafasi zinafunguka kwa wachezaji wengine. Mbili, uwezo wa kimbinu, kujua pa kuwepo bila mpira na ukiwa na mpira, mfano kama nilivyomwelezea Max Nzengeli. Tatu, uwezo wa kimwili, inaweza ikawa ni stamina, nguvu ya kukimbia muda mrefu bila kuchoka, mfano Declan Rice wa Arsenal na Jude Bellingham wa Real Madrid. Hawa mafundi huwa wanaibuka kila eneo la uwanja, utawaona wanahusika kwenye build up, kushambulia, kutanua uwanja na kuzuia. Kwa ligi kuu ya NBC, unafikiri ni mchezaji gani ambaye huwa anaathiri eneo kubwa la uwanja? Niandikia hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa JoelKweji. #lielewesoka.